Lengo kubwa ya kuwaita ni kuhusiana na tukio lililotokea tarehe 5 mwezi wa 9 2023, yani kwa maana ya siku ya Jumatatu. Kuna kundi lilikutana linaloongozwa na wakili mmoja anaitwa Mwabukusi na kufanya press kwa maana ya mkutano na waandishi wa habari, na katika press yake vimezaliwa vitu vingi ambavyo ndio vimetusukuma mimi diwani wa kata ya Kiwalani kuwaita na kutoa baadhi ya mambo, ufafanuzi baadhi ya mambo kutokana na kile ambacho kinaendelea. Katika press ile ama mkutano ule na waandishi wa habari, wakili huyu na genge lake walijadili mambo yafuatayo na vilizaliwa vitu vifuatavyo. Kwanza, wameleta kashfa na matusi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Doktori. Wameleta kashfa pamoja na matusi, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wameleta kashfa na matusi kwa serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan Daktari. Wameleta kashfa na matusi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jambo la tatu, watu hawa wameleta kashfa na matusi kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuona kwamba kinashindwa kuisimamia serikali na kimekuwa chama dhaifu. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, watu hawa katika mkutano wao na waandishi wa habari wamesababisha ama wameleta vitisho kwa serikali na kutengeneza taharuki kwa wananchi. Haya ni katika mambo ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Lakini mwisho kabisa wamedai wataitisha maandamano, na nafikiri jambo hilo ni jambo kubwa kabisa miongoni mwa mambo ambayo tumesema tuwaite. Kwa hiyo mambo haya ukiyachukua kwa ujumla wake, tukasema tukutane ili Watanzania ambao wanaitishiwa maandamano wapate kujua wakili huyu na genge lake nini dhamira yao kwa nchi yetu, nini dhamira yao kwa rais wetu, nini dhamira yao kwa serikali ya kwetu. Niwashukuru kwa kufika. Kimsingi, ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wa wakili huyu na waandishi wa habari, binafsi sijasikia jambo jipya. Kila kilichosikika kilikuwa ni kile kile ambacho aliwahi kukizungumza siku za nyuma, ndio hiko hiko. Ijapokuwa katika uzungumzaji wa wakili huyu anapozungumza, kutokana na sauti yake ile ya kufokafoka, basi inawezekana ikaonekana kama kuna kitu kipya ambacho anakiongea, lakini kimsingi hakuna kitu kipya ambacho amekiongea. Lakini ukisikiliza kwa umakini katika ile press, wakili huyu kwa jeuri na kiburi amemrudishia ubalozi uliovuliwa na Mheshimiwa Rais kwa Dr. Willibrod Slaa. Wakili huyu mwanzo wa mazungumzo yake anamueleza Dr. Willibrod Slaa kwamba pamoja na kuvuliwa ubalozi, lakini mimi kwa maana ya yeye kupitia Mwenyezi Mungu ama kupitia Mungu na kurudishia ubalozi, sasa utakuwa balozi uliopewa na Mungu. Jambo hili hatujawahi kusikia toka dunia iumbwe, kwamba Mungu anamteua mtu kuwa balozi. Wakili huyu na genge lake wameitisha waandishi wa habari. Cha kwanza anamrudishia ubalozi Willibrod Slaa kwa kumueleza kwamba mimi wakili Mwabukusi na kurudishia ubalozi wewe, kuanzia sasa ni balozi wa Mungu. Hilo ni jambo ambalo amelizungumza katika press yake. Lakini jambo kubwa ambalo yeye amesema, anakasirika kwamba yeye anapinga swala la iga, swala la iga. Sasa akizungumza iga alafu akitia yale maneno yake ya Kiingereza, watu wanadhani kwamba ni jambo kubwa, ni jambo zito ambalo linazungumza. Iga maana yake ni international ile government agreement, ni mkataba, mikataba ya kimataifa ya serikali. Ndiyo tafsiri ya hili neno iga, ni international government agreement, ni mikataba ya kimataifa ya serikali, ndiyo tafsiri yake. Wakili Mwabukusi anasema katika presi yake, mimi Kwa maana ya yeye anasema napinga swala la iga, yani mikataba ya kimataifa ya serikali, ndio iko kitu ambacho anasema anapinga. Lakini huyu jamaa ukimsikiliza vibaya unaweza ukasema kwamba anazungumza vitu pointi sana. Huyu bwana ukimsikiliza vibaya unaweza ukadhani anazungumza vitu pointi, na kitu anachokifanya huyu ni kuzungumza na watu wa chini, watu wasiojua. Yeye ndio anazungumza nao, kwa maana anawashawishi waingie barabarani, waende wakafanye vurugu, hali ya kuwa yeye anajua kwamba jambo hilo ni kosa kisheria, na nitalieleza huko mbele katika mazungumzo yangu. Anajua ni kosa kisheria. Sasa anataka kuwaingiza barabarani kuonesha kwamba nchi yetu sasa inakwenda pabaya. Na ukimsikiliza sana unaweza ukadhani ni mtu mwenye uchungu sana na ni mtu aliyejitoa mwanga kwa ajili ya nchi yake, lakini kiukweli mtu huyu hajajitoa mwanga na wala hana uchungu. Ilitokea alichukuliwa na polisi kwa utaratibu wa kawaida. Polisi kila wanaponusa harufu ya uvunjifu wa amani, harufu ya jinai, harufu ya uhaini, wanaweza kumwita ama kumfuatilia mtu yoyote na kumkamata. Mtu huyu alipokamatwa na polisi alienda kwenye vyombo vya habari. Unaweza ukasema labda amekamatwa na mashetani, kwa hiyo anapelekwa kwenye dunia nyingine. Alikwenda kwenye vyombo vya habari akalalamika amepokonywa laptopu, kifaa ambacho hakizidi milioni kwa nafasi yake. Akaenda kulalamika amepokonywa laptop, amepokonywa na simu, kana kwamba kosa alilofanya analijua, lakini alihusiani na vitu hivi. Nani asiyejua kwenye dunia ya leo matumizi ya laptop? Nani asiyejua kwenye dunia ya leo matumizi ya simu? Vipi polisi walivyozuia vitu hivyo waonekana wamefanya kosa na havina kazi yoyote? Laptop ni kifaa cha mawasiliano, simu ni kifaa cha mawasiliano. Polisi wanataka kufanya uchunguzi. Kwa hiyo alilalamika. Hii ni wazi kwamba huyu mtu ni muoga na sio kweli kwamba ana nia ya dhati ama ana uchungu kwa taifa yetu. Lakini huyu jamaa na genge lake ni wazi wanatumika. Ukiwaangalia vizuri unaweza ukagundua huyu jamaa na genge lake wanatumika. Kwa nini? Walichukua hii kesi kwa kupinga, anavyosema napinga iga, kwa maana mikataba ya kimataifa ya serikali, anapinga iga, wakapeleka mahakamani. Na mahakama ikafuatilia, mahakama ikafungua utaratibu wa kufuatilia swala hili ili kuangalia uhalali wake, kwa sababu wao walipinga katika hiyo mahakama, na mwisho wa siku mahakama ikatoa maamuzi. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumze na Watanzania mambo yafuatayo. Mahakama ni chombo cha kutafsiri sheria. Mahakama ni chombo pekee katika nchi kinachotumika kutafsiri sheria. Mahakama inapotafsiri sheria kwa mujibu wa katiba, hakuna tena chombo kingine chochote kinachoweza kupinga ama kufanya challenge juu ya sheria ile isipokuwa ni mahakama yenyewe. Kwa mfano, mahakama tayari imeshatoa maamuzi. Ukipinga kwa maandamano kwa mujibu wa katiba, kilichotolewa ufafanuzi na mahakama, hili ni kosa kisheria. Mwabukusi hili jambo analijua, lakini tarehe ngapi amekaa kikao siku ya Jumatatu, kwa maana ya tarehe 5 amekaa kikao na kuwaongopea Watanzania na watoto wa watu kwamba watakwenda kupinga, hali ya kuwa anajua ni jambo ambalo mahakama imeshatoa ufafanuzi, na hilo jambo likitolewa ufafanuzi na mahakama haliruhusiwi tena kujadiliwa na chombo kingine chochote. Mahakama imesema mkataba wa iga hauna tatizo lolote. Mahakama imezungumza kitu cha namna hiyo. Ndugu waandishi wa habari, mtu huyu anapotosha sana. Anasema katika presi yake eti mahakama imefungwa mikono. Mahakama imekiri kwamba iga ina matatizo, lakini imefungwa mikono, na hatimaye yeye sasa anaamua kwenda kuitisha watu ili waende wakaandamane. Jambo hilo sio kweli hata kidogo. Kilichozungumzwa na mahakama, naomba nirudie. Kwanza, Mwabukusi na genge lake Waliweka hoja kadhaa wakichallenge vifungu vilivyopo katika huu mkataba wa kimataifa. Walichallenge vifungu kadhaa na mahakama ikajibu vifungu vyote. Kifungu ambacho kilicholeta shida na Mwabukusi anachowaongopea Watanzania, eti mahakama imesema mkataba una matatizo lakini imefungwa mikono. Kifungu ambacho anawaongopea Watanzania ni kifungu cha 20 katika IGA, 20, ibara ya 20 kifungu cha kwanza. Ibara ya 20 kifungu cha kwanza ambacho naomba nikisome ili nyinyi waandishi wa habari mkisikie. Jaji wa mahakama anasema hivi: tunakubaliana kwamba ibara ya 21 ya IGA inakiuka sheria za ulinzi wa rasilimali, maana inataka hata kama mkataba itakayosainiwa ya utekelezaji wa miradi na migogoro ipelekwe nje. Jaji anasoma hukumu, miongoni mwa vifungu alivyokuwa anasoma kutoa hukumu iliyopelekwa pingamizi na Mwabukusi na genge lake. Anafafanua kifungu hiki cha 21, yani ibara ya 20 kifungu cha kwanza. Anafafanua kwa kusema hivyo. Anaendelea, tumeshangaa kwa nini ibara hiyo imewekwa, yani imeandikwa ibara hiyo. Naendelea, anasema lakini ibara ya 22 ya IGA inatoa nafasi ya kufanya marekebisho, hivyo kasoro ndogo hiyo haiwezi kufanya mkataba kuwa batili. Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni nini? Jaji katika kusoma hukumu anasema katika ibara ya 20 sura ya kwanza inasema mgogoro wote utakapotokea katika huu mkataba ambao serikali itaingia pamoja na DP World, basi usijadiliwe hapa, upelekwe huko nje. Jaji anasema yeye ameshangazwa na kipengele hiki kuwepo, lakini anasema kwa kuwa kuna ibara ya 22 katika huu mkataba inayosema kwamba mkataba huu sio msaafu, kwamba hauwezi kufanyiwa marekebisho, huu mkataba kufanyiwa marekebisho unawezekana. Anasema kwa kuwa kipo kipengele hiko katika huu mkataba wa IGA, kwa maana 22, ibara ya 22, basi linaweza kufanyiwa marekebisho. Kasoro hiyo ndogo haiwezi kubatilisha mkataba na kuonekana haufai. Sasa Mwabukusi anatufanya sisi hatuna akili. Sisi tunafuatilia haya mambo na nahitaji wa Tanzania iwafikie hii taarifa kwamba dosari iliyoonekana ni dosari ya ibara, lakini ibara ndani ya IGA iko ibara inatoa nafasi ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo hilo jambo linaweza kurekebishika. Ndio maana bunge walipitisha ibara hii ya 20 sura ya kwanza, lakini walikuwa wanajua wazi kwamba kuna ibara ya 22, kwa hilo jambo litakuwa halina matatizo, wacha IGA iende alafu itafanywa marekebisho. Na ninashukuru Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia katibu mkuu ndugu Chogole alizunguka Tanzania nzima akitaka watu wanaotaka mapendekezo na maoni yao juu ya marekebisho juu ya mkataba wayalete, na CCM wamepokea na wamepokea na wamefikisha. Tunatumia fursa hii kuwaeleza Watanzania kama kuna nafasi yoyote ya marekebisho, ibara ya 22 katika IGA inatoa nafasi watu wapeleke mapendekezo yao katika maeneo husika, na hilo jambo litashughulikiwa. Mahakama imesema hakuna tatizo la aina yoyote. Anasemaje Mwabukusi? Anasema mahakama imekubali na hatua za namna hiyo zinachukuliwa. Mwisho, tunataka Mwabukusi awaeleze ukweli wa Tanzania. Anasema kuhusiana na swala la uwekezaji, ni swala DP World ni kampuni. Kwanza amezungumza, ukisikiliza vizuri kwenye press yake, amesema inawezekana iko Kiwira Mbeya hii kampuni, wakati DP World wako katika nchi mbalimbali. Umewaita waandishi wa habari, unafanya press, unakwenda unafanya comedy. Nini maana yake? Hili sio jambo sahihi hata kidogo. Watanzania tumwangalieni kwa umakini mtu huyu. Nchi hii ni ya kwetu wote na jukumu la kuitengeneza ni jukumu la kwetu wote. Mwabukusi anasema DP World hawafai na tusiingie katika huu mkataba kwa sababu nchi yetu inauzwa. Mbona huyu Mwabukusi hatuelezi kabla ya hii nchi kuuzwa Sisi wa Tanzania tunapata nini pale bandarini? Swala la kwanza. Mwabukusi anasema DP World hawafai, nchi yetu inauzwa. Si tunasema sawa, hebu tueleze wewe, sasa hivi sisi tunapata nini pale bandarini? Hicho kitu hajasema mpaka sasa. Kila kiitisha press, DP World hawafai, Iga nitaipinga. Sawa, acha kuipinga Iga kwa sababu tunadhulumiwa. Waeleze wa Tanzania sasa hivi tunapata nini pale bandarini. Lakini anasema ulisi wa wazee wetu unakwenda kuchukuliwa na Waarabu. Sisi tunasema sawa, Waarabu wanakwenda kuchukua ulisi wa wazee wetu. Kabla ya Waarabu kwenda kuuchukua, hebu tueleze wewe Mwabukusi, sasa hivi sisi wa Tanzania tunapata nini kutoka kwa ulisi wa wazee wetu? Hili jambo Mwabukusi yasemi. Ndugu wa Tanzania, naomba niseme mambo yafuatayo. Tuangalie kwa makini hawa watu wanaojiona wamesoma sana, wanaotaka kutuingiza kwenye matatizo makubwa kwa kutumia madhaifu tuliyokuwa nayo sisi wa Tanzania wa hali ya chini tuliokuwepo chini. Sensa ya mwaka 2022 imetoa taarifa kwamba Watanzania kwa sasa tuko milioni 60. Lakini sensa inaenda mbali, inasema kati ya milioni 60 wa Tanzania, milioni 40 ni wadogo, vijana wadogo na wazee. Maana yake wazee sio nguvu kazi katika taifa na vijana wadogo sio wazalishaji katika taifa. Maana yake hili taifa linazalishwa ama wanaozalisha nguvu kazi katika hili taifa ni watu milioni 20, ndio tunaowategemea kuzalisha katika hili taifa. Lakini tukirudi katika taarifa ya TRA, wametoa takwimu yao, wanasema kati ya watu milioni 60 wanaolipa kodi ni milioni 5. Ndugu waandishi wa habari, ina maana watu wa milioni 5 ndio wanaolisha sekta zote, kwa maana ndio walipa kodi. Ina maana swala la afya wanatuhudumia wao, miundombinu wanatuhudumia wao, masuala ya elimu wanatuhudumia wao. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo taarifa iliyotolewa na TRA. Lakini serikali inaeleza bandari kwa sasa kuna kampuni inaitwa TICTS. Katika kila mwaka bandari inaingiza trilioni 7. Kila mwaka inaingiza trilioni 7. Ila wanasema tukiwakabidhi DP World watatuingizia trilioni 26 kwa mwaka. Maana yake ni zaidi ya mara 4 ya kile tunachokipata hivi sasa. Jambo hili Mwabukusi hawaelezi wa Tanzania, anawaeleza tunauzwa. Hasemi sasa hivi tunapata kiasi gani, na wasaidia wa Tanzania. Kwa sasa bandari inaingiza trilioni 7 kwa mwaka. Tukiwapa DP World tutaingiza trilioni 26. Ni mara 5 ya hivi tunavyopata hivi sasa. TICTS wana miaka 22 wako pale bandarini. Ukipiga miaka 22 ya TICTS kuwepo pale, kwa hizi trilioni 7 walizokuwa wanatugea kila mwaka, maana yake mpaka sasa watakuwa wametugea trilioni 154 hawa TICTS. Lakini DP World kama tutakuwa nao, ingekuwa ndo DP World, kwa maana wanatugea trilioni 26 kwa miaka hii 22, tukipiga 22 mara 26, maana yake tungekuwa tuna trilioni 572. Tumepoteza trilioni ngapi? Hawa kwa miaka 22 wametugea trilioni 154. Ila hawa DP World watatugea trilioni 572. Nani anaweza kuiacha fursa kama hiyo kati ya Watanzania milioni 60 wanaolipa kodi milioni 5 ndio wanaohudumia huduma zote za kijamii? Nani ataacha fursa kama hii ya kuingiza pesa kama hii trilioni 572 ndani ya kipindi hiko cha miaka 22 ambacho anatakiwa kulipa fedha ya wafanyakazi wa serikalini, watumishi, anatakiwa kutengeneza miundombinu ya barabara, anatakiwa kutengeneza miundombinu ya elimu, anatakiwa kutengeneza miundombinu ya afya? Nani anaweza kuacha jambo kama hilo? Sisi tunasema vijana wa Tanzania tunaunga mkono juhudi na jitihada zinazofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi serikali tumeielewa, Faida tutakayopata kupitia DP World tumeielewa. Tunachopata sasa hivi bandarini tumekielewa. Mwabukusi na genge lake hawasemi tunachopata sasa hivi, wanasema ubaya wa DP World. Kama hawa ni wabaya, watueleze uzuri uliokuwepo sasa hivi upi, ili sisi tuchukue hili tulinganishe na hili tupate jumla. Ni wasihi vijana, msitoke kwenda kwenye maandamano, kwa sababu tayari mahakama imeshatoa hukumu jambo hilo, na jambo likitoka hukumu mahakamani, jambo hilo halitakiwi kupingwa wala kuandamana na mtu yoyote. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mahakama, yani kuingilia mahakama, na ukiingilia mahakama umevunja sheria. Ukivunja sheria utachukuliwa hatua. IGP Wambura ameshaonya maandamano. Kaa nyumbani, tulia, muache Mwabukusi na genge lake, wao waje waandamane. Wamesema watafanya mikutano, wanaanza Mwanza, wanakwenda Arusha, kisha wanakwenda Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, mimi pamoja na vijana waliokuwepo katika nchi ya Tanzania ambao tunaitakia mema nchi yetu na taifa letu, tuko tayari kujibu hatua kwa hatua. Tutajibu mkutano wao wa Mwanza, tutajibu mkutano wao wa Arusha, tutajibu mkutano wao watakaofanya Mbeya. Watu hawa wanatumika na wanaokula sasa hivi bandari yetu. Bandari inaliwa, wanaofia wakija DP World mambo yatakuwa sawa. Badala ya trilioni 7 tunayopata tutapata trilioni 26. Asanteni kwa kunisikiliza.